Ambayo inaitenda kazi imefanya kwamba adui wetu Rwanda arudishe majeshi yake nyuma, na kwa imani yetu na kwa mwendelevu wake tunajua kwamba watatoka Kamanyola, watatoka Bukavu, watatuondolewa na Goma, Rutshuru na Bunagana na kurudi walikotokea. Tumpigie Fatshi makofi kwa siasa hiyo ya utaratibu, lakini inayofanya kazi jehani. Wapendwa mabibi na mabwana, waheshimiwa mapadri na masista, tuna shukrani kubwa ambayo tunaweza kuleta kwa Mheshimiwa Padri Bernard Kalolero. Tunashukuru sana, umekuwa mwanzilishi mbunifu, mwanzilishi mbunifu. Ni wewe ambaye umebuni mradi wa kutafsiri Biblia katika lugha ya Kivira. Nafikiri kama Wavira wangelikuwa na namna ya kukuenzi, tungekuweka hata vyuma. Matokeo ya hichi kitabu kitakatifu kwa lugha ya Kivira imekufanya uwe mnara ambao hatutausahau siku za maisha yetu yote hapa chini ya jua, hata kama utakuwa umekwenda. Unajua, watu wanaweza kusema mara nyingi mradi fulani ulianza na ukafaulu mradi, lakini kuna mtu amebuni lile wazo. Hawakaji wawili, kila mara ni mmoja. Hata kama leo tungesema, na leo sisi Wavira, Sauli alikuja, Jadedia akaja, Salumu alikuja, kuna mtu aliwasogeza, njoni hapa, akagawa mawazo yake, wakayanasa, wakachangia, na leo sasa tuna kitabu kitakatifu kwa lugha ya Kivira. Lakini kuna yule aliyebuni kitabu hicho, mawazo hayo yamekuja, acha nirudi na nirudi tena. Lakini usiwe na wivu, usiwe na chuki kwa kutaja hilo jina mara tena. Bernard Kalolero, mheshimiwa. Hamjanisikia? Na ndio maana naona sura zenu zinatabasamu kwa kumwona meya wa kwanza, mchungaji Pastor Kiza, ambaye kwa mbinu za shetani, shetani aliwaroga akawaambia, meya amefia kuporo, meya amefia kuporo. Drone ilimbombardia. Ulisikia hiyo? Ulisikia hiyo? Zilikuwa ni njama. Nimefufuka. Nikifufuka nitakuwa Wavira sema vyako na kifua. Na wene moshi mwetu vitani. Nifume kulie na kwa kifua. Bandu bosi kuno bandi bakakuzuda yuko bakabulika yobe yobe. Kakola kalabalaba. Acheni uongo.